Hey, watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Mbia mgambo ikilia, hakika kuna jambo, na kiashirio hicho kinakuleta moja kwa moja katika Dunia Duara, habari uchambuzi, tukikuletea uchambuzi wa taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania sambamba na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya leo utakuwa nami Shaaban Maulidi, nikusitwe pamoja mpaka tamati. Mwezi Agosti mwaka huu 2018 limeibuka sakata la makontena ambayo yanasemekana aliingia nchini kwa jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, huku mjadala mkubwa ukizuka kuhusiana na makontena hayo kukaa muda mrefu bandarini bila kulipiwa kodi na bila kuchukuliwa na wahusika. Mwandishi wetu Hija Shamte ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni miongoni mwa serikali ambazo zimejinasibu kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi wake hapa barani Afrika, huku wasaidizi wake kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kupambana usiku na mchana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Paul Makonda, wengi tunamfahamu hivyo, ni miongoni mwa wakuu wa mikoa vijana wanaochapa kazi kisawasawa ili kutekeleza adhima na malengo ya serikali katika mkoa wake Dar es Salaam. Mengi mazuri yamefanywa na Mheshimiwa Makonda, ikiwemo kuleta meli ya madaktari kutoka nchini China ili kuja kuboresha huduma ya afya kwa wakazi wa Dar es Salaam, kupambana na dawa za kulevya, lakini pia kuboresha huduma za msingi kwa jamii wakiwemo watoto na kina mama. Awali mwezi wa 5 mwaka huu 2018, Mheshimiwa Makonda alikutana na kina mama waliotelekezwa na waume zao huku wakiwa na watoto ili kuangalia namna ya kuwasaidia. Siku chache mbeleni aliongea na waandishi wa habari kuwa katika kuhakikisha anawasaidia kina mama na watoto, tayari ameshaongea na watu wenye nia njema kutoka ndani na nje ya nchi, na wafadhili wengi wamejitokeza ikiwemo Marekani kuahidi kutoa makontena 16 ya fanicha za elimu, makontena 10 ya vitabu na makontena 10 ya vifaa vya matibabu kutoka nchini Uingereza, lakini pia makontena 10 ya maziwa ya watoto kutoka nchini China.
Naendelea kuwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kusapoti kampeni hii ya ujenzi wa ofisi za walimu. Najua wako walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi ambao wanaendelea kutunga mkono, na ni vyema nikawaambia tu kuna makontena mengine 16 kutoka Marekani yenye fenicha za walimu yameshapakiwa na yako tayari kwa ajili ya kuja Tanzania. Tuna makontena mengine 10 kutoka Marekani yanakuja kwa ajili ya vitabu. Tunafungua inaitwa Community Library, na tayari chuo kikuu kimoja cha Marekani wamenitengea dola 700,000 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo community library. Lakini kama vile haitoshi, tunao ndugu zetu kutoka Uingereza wana makontena yao 10 ambayo wameweka vifaa vya matibabu, maanake vifaa vya hospitalini vikiwemo na vitanda. Na zaidi ya yote ndugu zetu wa China wana makontena mengine 10 yanakuja kwa ajili ya maziwa ya watoto wadogo wanaohangaika huku mtaani wakiwa na mazingira magumu, hasa kutokana na ile kampeni tuliyoifanya hivi karibuni ya kusaidia akina mama na watoto waliotelekezwa.
Ikiwa imepita miezi kadhaa toka Mheshimiwa Makonda aeleze hayo, mamlaka ya forodha na bandari kwa kushirikiana na shirika la ukusanyaji wa kodi nchini TRA wakabainisha kuwa awali Januari mwaka huu 2018 bandari ya Dar es Salaam ilipokea makontena 20 ya samani kwa ajili ya shule za mkoa huo kwa jina la Mheshimiwa Paul Makonda, na kueleza kuwa mara kadhaa makontena hayo yaliombewa msamaha wa kodi bila mafanikio kutokana na maombi hayo kutokizi matakwa ya sheria ya kodi ambayo inaeleza kuwa mali yoyote ya samani itakayokuja kwa jina binafsi ni lazima ilipiwe kodi.
Kufuatia sakata hilo, vyombo mbalimbali vya habari nchini ikiwemo magazeti vilimnukuu mkuu wa mkoa akisema kuwa yeyote atakayenunua samani zilizopo kwenye makontena hayo basi atalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kauli hii ilizua mijadala isiyokauka kwenye vyombo vya habari na wanaharakati, na hivyo kumfanya waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango hapa nchini Dr. Philip Mpango kulishikia usukani sakata hili, ambapo alichukua hatua ya kuinyanyua miguu yake hadi bandari ya Dar es Salaam na kufanya ziara ya kushtukiza, ambapo pia alikutana na kamishna wa bandari hiyo na kuagiza kuwa hakuna yeyote atakayelaaniwa kutokana na kununua samani hizo, na kusisitiza bidhaa hizo zipigwe mnada kama sheria inavyoeleza ili nchi iweze kujiendesha kwa mapato ya ndani bila kutegemea misaada ya nje. Aidha, ameeleza pia nchi inaendeshwa kwa kodi, hivyo wananchi tuwe wazalendo na taifa letu, na pia kujitokeza kutoa maoni juu ya sera ya kodi, ambapo kila mwezi Disemba serikali huwa inatoa wasaa kwa wananchi kufanya hivyo.
Sisi tunachofanya ni kusimamia matakwa ya sheria za nchi na sio vinginevyo. Na sheria za nchi hazichagui sura wala cheo cha mtu. Na mimi ndiyo nilichoapa. Niliapa kutekeleza sheria za nchi, sheria za kodi ndio dhamana niliyopewa. Kwa la kwanza ninalotaka kusema, kamishna, katika swala la kusimamia sheria za kodi, kodi ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, sheria zetu za kodi ya ongezeko la thamani na kadhalika na kadhalika, simamia sheria bila kuyumba. Sheria inasema kwa samani, mzigo wa samani ulioagizwa kutoka nje hauna msamaha wa kodi. Huyo aliyeagiza alipe kodi stahiki, asipolipa kodi fuata utaratibu ambao umeshaanza kuutekeleza ukamilike. Pigeni mnada, rudieni tena, rudieni tena. Na hayo niliyoona kwenye magazeti ni bahati mbaya sana, na ningependa ni waombe sana viongozi wenzangu serikalini, ni muhimu tukachuja maneno. Mtu anayekuja kununua samani hizi unasema atapata laana tena ya Mungu. Kwa nini tunamhusisha Mungu kwenye vitu vya namna hii? Tunawathamini sana walimu. Asitokee mtu yeyote yule akaanza kuwaambia hadithi kama vile serikali hii inawapuuza hata kidogo. Tunawapenda, tunawathamini sana walimu wetu. Sisi wengine tusingefika hapa bila walimu, wale wale wa darasa la kwanza, wale wale wa shule za awali, wale wale wa chuo kikuu, ndio imetuwezesha sisi tukafika hapa. Itakuwa ni serikali ya ajabu ambayo haithamini mchango wa walimu. Kwa nataka niwahakikishie walimu popote walipo, walimu wa Tanzania hii, serikali inathamini sana mchango wenu, na sisi tuendelea kuupigania na kuhakikisha kwamba elimu mnayotoa inasaidia kulisogeza taifa letu mbele. Sasa sheria za kodi, mimi ndiye waziri niliyepewa dhamana ya kusimamia sheria za kodi. Kwa mambo yanayohusu kodi niulizeni mie, mimi ndio nitakwenda kujibu. Na si sahihi hata kidogo kuingilia taratibu ambazo zimebainishwa kisheria. Kwa hiyo kamishna, endelea, piga mnada, piga mnada, piga mnada mpaka kieleweke.
Nashukuru.
Sawa eh?
Sawa mheshimiwa.
Pale itakapofika mwisho kwamba tumeshindwa kuyauza, taratibu pia zimebainishwa nazo zifuate.
Taratibu utafuata.
Shirika la Taifa la Utangazaji nchini TBC walipata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa walipa kodi kwa njia ya simu, Mheshimiwa Richard Kayombo, na kueleza kuwa sakata hilo lilianza tangu mwezi Januari mwaka huu 2018, na baada ya makontena hayo kuwasili hayakuchukuliwa kwa wakati, na hivyo wahusika kuandikiwa notisi kabla ya siku 90 kuisha mizigo ikatolewe bandarini na wahusika, lakini haikuwa hivyo, jambo linalotoa uhalali kwa samani hizo kupigwa mnada.
Hili swala limeanzia mbali. Kwa mara ya kwanza liliweza kujitokeza mwezi wa kwanza makontena hayo yalipoingizwa nchini, na makontena hayo yanaonekana yaliingizwa na Mheshimiwa Paul Makonda kwa jina lake binafsi, na katikati hapo kumekuwa na mawasiliano kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na Mheshimiwa Makonda juu ya swala la kodi ambalo alijaribu kuomba msamaha na akataarifiwa kwamba kwa kuwa yako majina kwa makontena yako katika jina lake, basi anastahili kulipa kodi na sheria hairuhusu kuweza kupata msamaha. Sasa baada ya mawasiliano hayo ikafika baada ya siku 90 ambao kama ilivyo utaratibu wa kawaida wa mizigo yote inayokuja nchini, inatakiwa mtu aiondoshe eneo la bandari au eneo lote la forodha ndani ya siku 90. Basi tukatoa notisi kwa wateja wote ambao walikuwa na mizigo ikiwemo hayo makontena 20 ya Mheshimiwa Paul Makonda. Na baada ya kutoa notisi hiyo ambayo inadumu kwa muda wa mwezi mmoja, kama mtu hajachukua mizigo yake basi inaingia katika utaratibu wa kunadiwa, na ndivyo tulifanya hivyo. Na wiki iliyopita kwa kuwa kodi haikulipwa kwa wiki iliyopita, tukatoa notisi ya kunadi na tukafanya mnada wa kwanza wiki iliyopita, na bahati mbaya hatukuweza kupata wanunuzi au kufikia bei. Kwa hiyo tutaingiza kwenye mnada unaofuata, na ndio bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango alipopita bandarini jana kujiridhisha na akatoa agizo tuendelee kunadi kama ilivyo utaratibu wa kawaida kwenye sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya forodha.
Aidha, baada ya sakata hili kuwa zito na limepamba moto, Mheshimiwa Makonda akakutana rasmi na vyombo vya habari na kusema kuwa hahusiki na sakata hilo, na kusema kuwa vyombo vingi vya habari viliripoti sakata hilo kwa kuegemea upande mmoja pasi na yeye kushirikishwa. Pia ameeleza dhamira yake ni kuwasaidia watoto na vijana ambao ndiyo kundi linalohitaji msaada zaidi.
Sidhani kama mimi nahusika na jambo lolote lile. Mimi sihusiki na lolote lile, sijui chochote kile ambacho yani na mimi nimesoma kama ulivyosoma wewe, na nafikiri ilikuwa ni habari za jana, na leo nimesoma habari zingine za kunywa maji ya Uhuru Peak ile ya jeshi la wananchi kupitia JKT. Kwa ndio maisha yanaendelea. Hizo habari zingine serikali inaenda kwa document. Sina document yoyote mimi hapa inahusiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio swala kwangu kabisa, sijui chochote kile. Kwa hiyo nimekusikia kama ambavyo na mimi nilisikia jana na nafikiri nitaendelea kusikia hivyo hivyo. Ndio maana na ndio hata kama ukisoma kwenye zile habari, sijui kama umeniona kuna sehemu nimekotiwa na mimi najibu. Sasa unajua na uandishi pia. Ukiwa mwandishi wa habari unajua kuna kubalance story. Sasa kama zimeenda hivyo hivyo, mimi nahangaika kufanya nini? Mimi nahangaika na watoto mliowatelekeza hapa. Hiyo ndio ajenda yangu. Kwamba wale watoto ambao mnawaacha wanatusumbua mtaa, kwa sababu hii kauli panya rodi, si vibaka, unasimama barabarani mtu anakuangua kioo chako cha gari anataka hela, hiyo ndio nahangaika nayo.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa Chato hakusita kuliongelea jambo hili na kuungana na Waziri Mpango kuwa makontena hayo yapigwe mnada kama sheria ya nchi inavyosema. Lakini pia kusisitiza hakuna msamaha wa kodi unaotolewa bila sababu, na mwenye mamlaka ya kupokea misaada kama hiyo hapa nchini ni mtu mmoja tu.
No matter uko kwenye position gani, tujenge mazingira ya kuwatumikia Watanzania. Hizo ndizo sadaka zetu. Mumesikia hili sakata Ijira Dar es Salaam, ati mkuu wa mkoa ameleta makonteina, ameambiwa alipe kodi. Kwani na asilipe kodi? Kwa sababu katika sheria za nchi yetu, kwa mfano, ni mtu mmoja tu katika nchi hii aliyepewa dhamana kwa mujibu wa sheria, sheria ya fedha, sheria ya madeni, sheria ya dhamana na misaada. Nafikiri kupitia sheria namba 30 ya sheria ya mwaka 1974 kifungu cha 3, cha 6, cha 13, cha 15, ndiye amepewa dhamana ya kupokea misaada kwa ajili ya nchi. Hakuna mtu mwingine, hayupo. Sasa ukichukua makontena kule, umezungumza labda na watu wengine au na wafanyabiashara, Unasema na makontena yako halafu ukasema ni ya walimu, wala hata shule hazitajwi. Maana yake nini? Maana yake si unataka utumie walimu ulete haya makontena, utapeleka shule mbili tatu ndizo zitapewa, mengine unakwenda kuyauza unapeleka kwenye shopping mall. Lakini walimu walikuambia wanahitaji makochi, sofa. Kwa hiyo wafanyakazi wasitumike kwa masilahi ya watu fulani.
Kila jambo linalotokea lina sababu na lina mafunzo pia. Huenda maboresho makubwa yatafanywa na serikali kupitia sakata hili, ikiwemo kuboresha kitengo cha elimu kwa walipa kodi. Na je, ni nani anayetoa msamaha wa kodi? Kwa vigezo vipi na upi wajibu wa viongozi na wananchi katika ulipaji wa kodi nchini? Niliyekuandalia uchambuzi huu ni mimi mpenda haki na usawa, Hija Abdalla, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Hija Shamte kwa uchambuzi huo. Na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tuwainue Pamoja Group amesema sababu kubwa inayowapelekea madereva wa bodaboda kuvunja sheria na kutofuata taratibu za barabarani ni kukosekana kwa elimu ya kujitambua, huku wengi pia wakifanya hivyo kwa sababu ya hali duni ya kimaisha. Mwandishi wetu Silvano Kayera ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda ni usafiri ambao umejizolea umaarufu sana katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, huku wengi wakisifia usafiri huo kuwa ni wa haraka na usiokumbana na changamoto ya foleni katika miji mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam. Lakini usafiri huu wa bodaboda umekuwa na changamoto nyingi, ikiwemo kukiuka sheria za usalama barabarani ambazo zimekuwa zikisimamiwa vyema na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Na moja ya changamoto walionayo madereva bodaboda ni kubeba watoto walio chini ya umri wa miaka 9, kubeba mshikaki pamoja na kupita sehemu zisizoruhusiwa pale wanapokuwa barabarani. Na ndio maana wengi wao wamekuwa wakisababisha ajali zinazopelekea vifo na ulemavu. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2015, watu milioni 1.2 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali za barabarani na watu milioni 50 hujeruhiwa. Na wanaoongoza kupoteza maisha ni walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 29, ambapo katika vifo na majeruhi wanaotokana na ajali hizo bodaboda zimekuwa zikihusishwa. Anamtenga ni mkurugenzi wa Tuwainue Pamoja Group. Yeye anaeleza sababu zinazofanya madereva bodaboda kubeba watoto.
Kuna watu ambao wanafanya makosa kwa kutokujua, na kuna watu wanaofanya makosa kwa makusudi kabisa, na kuna watu wanaofanya makosa kwa njaa. Mimi nasema ni njaa. Ni njaa kwa sababu gani? Wale ambao wanafanya kwa kutokujua ndio pale ambapo unaona tunawakusanya. Leo wapo watu karibu 250 nafikiri wameweza kupata elimu hiyo. Sidhani kama kuna mtu atatoka hapo ajue kabisa anaweza kubeba watoto ama kabeba hata mshikaki. Tayari usalama barabarani, maafisa wa polisi wameweza kuwapatia hiyo elimu. Tayari wameshawatoa katika kutokujua. Lakini hawa wanaofanya kwa sababu ya njaa. Njaa, yani unakuta anakwambia huyu anampeleka shule watatu, anasema kamweka mbele, kamweka hapa kwa sababu huyu analipwa 5,000 5,000 5,000. Kwa hiyo anasema anapiga kazi mimi kwa sababu ya njaa. Sasa huyu anayefanya kwa sababu ya njaa hajapata elimu ya kujitambua. Angejijua yeye ni nani na ana thamani gani, asingeithamini ile shilingi 15,000, angeanza kujithamini yeye alafu akathamini wale watoto, kwa sababu elimu ya kujitambua, ukianza kujitambua wewe lazima utamthamini na mwingine, utamheshimu, utamhurumia. Kwa hiyo hautaweza kumuingiza katika tatizo. Katika kutokujua ndio wale ambao hawataki kuingia madarasani. Wao wanataka wachukue vyombo, wafanye, warudishe mahesabu yao. Basi kwa hiyo ndo kuna aina hizo tatu. Lakini mimi naamini kupitia mafunzo haya ambayo tunakwenda wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, tutapunguza kabisa malalamiko haya ya kubeba watoto hata kwa mshikaki. Sio watoto tu, hata watu kuwabeba watu ile wanasema wenyewe mshikaki, tutapunguza kwa sababu ni lazima watu watii sheria pasipo shuruti.
Jeshi la Polisi limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wanaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda kuzingatia sheria wanapokuwa barabarani ili kuepuka ajali, hususan katika swala la kubeba watoto.
Sasa tunajiuliza, mwendesha pikipiki, wewe ambaye hii unasema ni ajira yako, kwa nini hutaki kufuata sheria? Tunarejea kwenye kujitambua wewe mwenyewe. Ama kwa hakika, mfano mzee wangu hapo, na mtoto nasoma darasa la pili, la tatu, la nne, alafu kakuta mtoto kama huyo amegongwa, unaanza kufikiri, je, angelikuwa mwanangu ningejiulizaje? Ningeumia vipi? Basi hivyo hivyo na wewe jiulize, unao wadogo zako, unaye mtoto pengine ambaye ana haki ya kutumia barabara.
Kwa nini uwe na haraka usiheshimu alama za pundamilia ili huyu mtembea kwa miguu naye awe na haki zake, kama alivyosema bwana mkubwa? Tunapenda sana taaluma yetu ya udereva wa pikipiki iwe ni heshima.
Madereva wenyewe wana lipi la kusema katika hili la kubeba watoto angalikuwa sheria inakataza?
Kubeba watoto chini ya miaka 9 pia anasema kwa yule anayebeba bado mafunzo hajapata. Na pia ana riziki maisha yake. Kwa sababu gani? Yeye anabeba watoto kana kwamba anajua kabisa ni makosa. Kwa hata umakini wa barabarani atakuwa hana. Kwa sababu anajua kabisa hapa kwa sababu wanasema kuwa ukitaka nyuki wasikufate, ukitaka nzi wasikufate, acha kula vilivyooza. Lakini tunakula vilivyooza kwa ajili ya tamaa ya pesa tu. Saa nyingine kwa sababu unakuwa unaendesha chombo cha bosi, kwa unabeba mtoto ili mradi ile pesa ambayo unakupa yule mtoto unakava, endapo umemfikisha salama, unakava hesabu ya nini? Ya bosi, lakini ni kutokufahamu pia.
Sisi tukiwa kama viongozi tunaendelea kuleta motisha, kwa maana kwamba mtu atambue kile anachokitumia, kwa maana ya chombo ni pamoja na yeye na wale watu wanaowabeba. Kwa hiyo sheria zinakataza haya masuala. Kwa baadhi ya watu ambao hawajui sheria za barabarani wanaweza kuwa wanazitumia kwa namna ya kuvunja. Kwa hiyo jinsi tunavyotoa elimu wanazidi kubadilika, kwa maana wanaona tofauti ya kile ambacho walikuwa wanakifanya mwanzo na sasa hivi kutokana na elimu wamepata wanazidi kubadilika.
Ramadhani Masha ni kamanda wa madereva wa pikipiki na bajaji kwa wilaya ya Kinondoni. Kwa upande wake amekuwa na mtazamo tofauti juu ya madereva wa pikipiki kubeba watoto walio chini ya umri wa miaka 9.
Kuna kitu kupuuzia. Ama madereva wa pikipiki wanaobeba watoto wadogo, inawezekana mtu kapata elimu lakini akatumia mazoea au tabia ya mazoea ambayo si nzuri. Unaona? Na elimu kasoma na anafahamu kabisa kwamba hiki ninachokifanya hakiko sahihi, lakini akatumia mazoea. Sasa wale wanaotumia mazoea si ndio tunawakamata. Kwa hiyo haiko kisheria kubeba mtoto mdogo. Nataka kuanzia miaka 18 na kuendelea kwenye pikipiki. Na kama ni mdogo zaidi miaka 18 kushuka chini, atakuwa awe na mlezi, yani maana mtu awe na mtu wa nyuma wa kuweza kumshika. Sasa na sisi binafsi, mimi kama kamanda huwa wengi tunawakamataga sana. Kishamwona na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, 10 kushuka chini, 9 kushuka chini, 5 kushuka chini, yani kwamba hiyo ni kesi kabisa.
Hata hivyo, wazazi wamekuwa wakihusishwa sana kwa chanzo cha kuwashinikiza madereva bodaboda kubeba watoto wao pale wanapotaka kwenda shule, huku madereva nao wakiwa na tamaa ya kupata fedha. Lakini kumbuke kwamba ubebaji wa watoto walio chini ya umri wa miaka 9 katika pikipiki ni kinyume cha sheria ya usafirishaji kwa njia ya bajaji na pikipiki ya mwaka 2010 ambayo inakataza pikipiki kubeba watoto walio chini ya umri wa miaka 9. Nikiripoti habari uchambuzi, mimi ni Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 ya mwaka 1945 bomu kubwa aina ya atomic inayojulikana kwa jina la Little Boy liliangushwa katika mji wa Hiroshima huko Japani na kuacha maafa pamoja na vifo vya watu wengi, huku bomu hilo likionekana kuwa na athari kubwa. Lakini siku za hivi karibuni kumezuka utengenezaji wa silaha za nyuklia ambazo pia zinasemekana ni hatari zaidi. Uchambuzi wa Alfred Ganzo unafafanua zaidi kuhusiana na uhatari wa silaha za nyuklia.
Huo ndio uliokuwa mlipuko wa bomu aina ya atomic lifahamikalo kama Little Boy lililoangushwa mjini Hiroshima nchini Japan mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 1945 na kuleta maafa ya vifo vya watu takriban 90,000. Hii ilisababishwa na hasira za kulipa kisasi za Marekani dhidi ya taifa la Japan ambalo lililipua meli za kijeshi za Marekani zilizokuwa katika bandari ya Pearl mjini Hawaii mnamo Desemba ya mwaka 1940. Hata hivyo, taifa la Marekani halikuamka tu siku ya tarehe 6 Agosti na kwenda kulipua mji wa Hiroshima, bali ilikuwa ni kufuatia majaribio ya silaha za aina ya nyuklia iliyoanzisha rasmi tarehe 16 ya mwezi Julai mwaka 1945 kwenye jangwa la Alamogordo huko New Mexico, chini ya kile kilichofahamika kama Manhattan Project, huku lengo lake kuu likielezwa ni kumaliza vita kuu ya pili ya dunia. Suala la taifa la Marekani la kufanya majaribio ya silaha za nyuklia lilionekana kuzua hofu miongoni mwa mataifa mengine ulimwenguni, ambapo baada ya vita kuu ya dunia baadhi ya mataifa yenye nguvu za kiuchumi na kijeshi yalionekana kujikita katika kufanya majaribio ya silaha za nyuklia. Na inaripotiwa kuwa mnamo mwaka 1945 hadi 1996 ni zaidi ya majaribio 2000 ambayo yalikuwa yamefanyika duniani kote, huku taifa la Marekani likiongoza kwa majaribio 1032 kati ya mwaka 1945 hadi 1992. Umoja wa Kisovieti ukiwa katika nafasi ya pili ulifanya majaribio 715 kati ya mwaka 1949 hadi 1990. Ufaransa ulifanya majaribio 210 kati ya mwaka 1960 na 1996. Uingereza ilifanya majaribio 45 kati ya mwaka 1952 na 1991, huku China naye akifanya majaribio 45 kati ya mwaka 1964 hadi 1996. Kufuatia kukithiri kwa majaribio hayo ambayo yalishaanza kuharibu amani ya dunia, mataifa mbalimbali duniani yalikubaliana kuweka sahihi ya makubaliano ya amani ya kuzuia majaribio ya silaha za nyuklia katika kile kilichofahamika kama The Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty CTBT mnamo mwaka 1996. Hata hivyo, mkataba huo wa CTBT unaelezwa kuwa ni kama mbwa anayebweka bila meno, kwani majaribio yaliendelea huku mataifa hasimu ya India na Pakistan yakifanya majaribio mawili kila taifa mnamo mwaka 1998 na taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea maarufu kama Korea Kaskazini likifanya majaribio mnamo mwaka 2006, 2009, 2013 na 2016. Wakati mataifa mengi yalikuwa yakiona shida kuachana na mpango wa silaha za nyuklia hata kabla ya kusainiwa kwa CTBT, taifa la Kazakhstan liliamua kuachana na mpango wa silaha za nyuklia na kufunga uwanja wake wa majaribio wa Semipalatinsk tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 1991. Kufuatia uamuzi wa taifa hilo, Umoja wa Mataifa chini ya aliyekuwa katibu mkuu wake Bwana Ban Ki-moon uliamua kuienzi siku hiyo na kuidhinisha kuwa ni siku ya kupinga majaribio ya silaha za nyuklia mnamo tarehe 2 Desemba mwaka 2009.
There is a new momentum for a world free of nuclear weapons. There is a new drive for peace.
Kuna kasi mpya ya ulimwengu bila silaha za nyuklia na kuna msukumo mpya kwa ajili ya amani.
The momentum is real, and we must seize this momentum. This is what we did.
Kasi ni ya kweli na tunapaswa kuendana na kasi hii.
This is why we are gathered this morning.
Hiki ndicho tulichofanya na hii ndiyo sababu ya mkusanyiko wetu asubuhi hii.
180 countries have signed this treaty, and we have only 9 states left whose ratification is essential for the entry into force of this very important treaty.
Nchi 180 tayari zimeshasaini mkataba huu na zimebaki nchi 9 ambazo uthibitisho wao pia ni muhimu katika kuongeza nguvu ya mkataba huu muhimu. Ninafurahishwa sana na ninahamasishwa na mwenendo huu mzuri na mazingira yanayoundwa ulimwenguni.
I am very much pleased and encouraged by all this very positive trend atmosphere being created in this world.
Kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa zamani wa CTBT mwaka 1998, nitahakikisha nitajitolea kwa nguvu na muda wangu wote kuhakikisha kwamba nguvu ya kweli na ya pekee ya mkataba huu muhimu ambao ndio njia sahihi ya kuwa na dunia bila silaha za nyuklia.
As a Secretary General of the United Nations and depository of this treaty, and personally as a former chairman of this CTBT in 1998, I will ensure and I will devote all my time and energy to ensure the early entry into force of this very important treaty, which is a right path to the world free of nuclear weapons.
Majaribio ya silaha za nyuklia yameonekana kuleta mvutano katika maelewano ya kidiplomasia baina ya mataifa mbalimbali ulimwenguni. Lakini silaha za nyuklia ni nini hasa? Mlimani TV imefanya mahojiano na Bwana Abasi Mwalimu ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na diplomasia.
Silaha za nyuklia ni zile ambazo zinatumia nyuklia kwa maana ya reactor zile kulipuka. Kwa maana gani? Kwa maana ili zizalishwe lazima kuwepo na upatikanaji wa nuclear elements zile ambazo zitaingizwa kwenye kinu na kurutubishwa, ambapo sasa ndivyo zinaweza zikaja kutengeneza mlipuko. Inaweza ikawa hydrogen ama inaweza ikawa ni mabomu mengine, kwa maana ya na hata ya kibiolojia pia inaweza ikawa ni sehemu ya hiyo, kwa sababu hizi zinaingia kwenye kundi la tunasema silaha za maangamizi, weapons of mass destruction. Kwa hizi kwa ufupi ni silaha ambazo zinatumia nyuklia ili kuweza kulipuka.
Mnamo mwaka 1978 mataifa ya Marekani na Umoja wa Soviet USSR yaliona kuna haja ya kumalizana na mpango wa silaha za nyuklia, ambapo walisaini mkataba wa Non-Proliferation Treaty mnamo mwaka 1979. Lakini je, ni kwa kiwango gani mkataba huo umekuwa wa tija mpaka hivi sasa?
Kwa mujibu wa ripoti ya SIPRI, taasisi ile ambayo iko Geneva, Switzerland, bado inaonyesha kuna mataifa ambayo yanaendelea kumiliki silaha, Marekani ikiwa ya kwanza, nafikiri Urusi ikiwa ya pili, Uingereza ikiwa ya tatu, nafikiri namba 4 ilikuwa katika ripoti yao inaonyesha Ufaransa, China namba 5. Angalia hizi nchi tano ambazo nimezitaja hapa. Hizi nchi zote ziko katika Umoja wa Mataifa na ndizo ambazo zipo katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kuna changamoto kupitisha maamuzi ambayo yanaweza labda yakapelekea kuondoa hizi silaha za nyuklia kutumika duniani ama kupungua. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto, ingawa kuna mafanikio kwa baadhi ya nchi. Kwa mfano katika ripoti ile ya SIPRI inaonyesha kabisa kwamba nchi ya Korea Kaskazini ama DPRK inamiliki silaha za nyuklia, na hivi sasa serikali ya Marekani imeingia makubaliano ya kuondoa utumiaji wa silaha za nyuklia kwa maana ya hydrogen katika eneo lile la peninsula ya Korea.
Bwana Abasi Mwalimu anaeleza athari iliyopo endapo mataifa yaliyopo katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ambayo ni Marekani, China, Urusi, Uingereza na Ufaransa yataendelea kutengeneza na kufanya majaribio ya nyuklia.
Silaha za nyuklia zina athari yake inajitokeza hasa kwanza kwenye utengenezaji wenyewe, kwa sababu yale inachukua eneo kubwa. Na pili, licha ya kuchukua eneo ni kwamba lile eneo ambalo linakuwa limetengenezwa hizi silaha haliwezi tena kutumika kwa harakati nyingine za kibinadamu. Kwa hiyo ardhi inakuwa imeshaharibiwa, ina rutuba na inapoteza uwezo wa kumiliki chochote. Lakini licha ya hivyo pia lingine ambalo linaweza kupelekea kuonyesha athari kwenye hizi silaha za nyuklia ni uwepo wa tunasema mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa kina cha bahari, viumbe wa baharini wanakufa kama vile samaki na viumbe wengine, hata mimea ya baharini pia. Ukiacha na hilo pia na mazingira kwa ujumla yanachafuliwa kwa sababu inapelekea tunasema kwa lugha ya Kiingereza air pollution. Kwa hiyo kuna uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna athari kiasi gani, na hata huku kuongezeka kwa joto sasa hivi duniani inasemekana kwamba imechangiwa na haya majaribio ambayo yamekuwa yakifanyika.
Taifa la Marekani limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha silaha za nyuklia zinatokomezwa kabisa. Hii inadhihirishwa na vita vyake na Iraq mnamo mwaka 2003, mgogoro wake mwingine dhidi ya Iran mwaka 2012, pamoja na vita ya maneno dhidi ya Korea Kaskazini mpaka mwezi Juni tarehe 12 mwaka 2018, baada ya mkutano wa kilele baina ya viongozi wa mataifa hayo mawili Donald Trump na Kim Jong Un nchini Singapore. Je, ni ipi nafasi ya Umoja wa Mataifa katika kupinga majaribio ya silaha za nyuklia?
Una nafasi yake kwa sababu kama nilivyosema, maamuzi yanafanyika katika maamuzi haya yanahusiana na usalama wa dunia yanafanywa na Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo ukiangalia lenyewe kwa katika ibara ya 39 nafikiri imeeleza wazi kwamba wataangalia kama kuna tishio lolote la uhatarishi wa amani duniani na watatoa mapendekezo kulingana na lile tishio.
Wanazuoni wengi wana mitazamo tofauti kuhusiana na kipi kifanyike ili kutokomeza kabisa silaha za nyuklia. Bwana Abasi Mwalimu anatoa mtazamo wake.
Kimsingi ni kwa mataifa haya kujikita kwenye makubaliano katika kuhakikisha kwamba hii mikataba waliosaini wanakubaliana nao na wanatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo swala hapa nafikiri sasa ni wakati wa mataifa haya kuangalia namna gani wanatekeleza hii mikataba kwa maslahi ya wananchi wanaoishi katika nchi zao, ni viumbe na dunia kwa ujumla.
Ingawa mataifa makubwa kama Marekani yamekuwa mstari wa mbele kukemea silaha za nyuklia, lakini ndiyo yanayoongoza katika utengenezaji wake. Taarifa kutoka mtandao wa US Military Technology zinaeleza kuwa Marekani inamiliki bomu la nyuklia aina ya LGM-30G Minuteman III lenye uwezo wa kusambaratisha taifa la Urusi ndani ya siku moja. Nayo Urusi, taarifa zinaeleza kuwa ina bomu la nyuklia aina ya Tsar Bomba lenye uwezo wa megatoni 60, ikiwa ni zaidi ya mara tano ya maafa yaliyofanywa na bomu ya aina ya Little Boy mjini Hiroshima. Alfred Ganzo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, shukran sana Alfred Ganzo. Na tukiendelea kusalia katika anga za kimataifa, tunaelezwa kwamba kufuatia hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kukutana na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza kuja katika bara la Afrika kunaimarisha mahusiano kati ya nchi za Afrika pamoja na mataifa ya Magharibi. Ungana na Roda Makama katika uchambuzi katika anga za kimataifa.
Mnamo tarehe 28 Agosti mwaka huu, Rais Donald Trump wa Marekani alikutana mwenzake wa Kenya Uhuru Kenyatta mjini Washington na kuzungumzia masuala mbalimbali zaidi wakiangazia biashara na usalama. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu ya Marekani, wakati wa ziara hiyo mataifa yote mawili yalikubaliana na kutangaza mikataba ya jumla ya dola za Marekani milioni 900.
Rais Kenyatta ni kiongozi wa tatu kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kukaribishwa ikulu ya White House na kufanya mazungumzo na Rais Trump.
As President Trump has said, Kenya and the United States have had strong, solid relations
Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana wa kipekee na Marekani katika masuala ya usalama na ulinzi, hasa katika harakati za kukabiliana na ugaidi. Muhimu zaidi, tuko hapa kuboresha ufungamano wetu katika biashara na uwekezaji.
because of that. But more importantly, we're here to pursue and to strengthen our trade and investment ties, which are already very strong. We have a good number of American companies in Kenya, and we want to see how we can strengthen that going forward for the mutual benefit of our two countries. And I believe that we will have very fruitful discussions this afternoon, and we'll have a lot to report at the end of it. Well, thank you once again, Mr. President, for welcoming us to the White House.
Great honor.
Happy to be with you. Thanks, Melania.
We have tremendous relationship with Kenya. We
Tunafanya shughuli nyingi za utalii, miundombinu, biashara na ulinzi. Na kwa wakati huu tunajibidiisha kuboresha usalama. Tunafurahia sana kuwa nawe hapa.
project a massive roadway that will be record-setting in many ways, and we are going to conclude a lot of good things. A tremendous honor. Thank you. My pleasure.
Rais Trump alisema Kenya na Marekani zitaendelea kushirikiana na kuimarisha ufungamano wao katika biashara, uwekezaji na usalama. Mataifa yote mawili yalikubaliana na kuendelea na mashauriano zaidi ili kuafikiana kuhusiana na ufadhili wa ujenzi huo. Viongozi hao wawili walijadiliana pia kuhusu safari za ndege za moja kwa moja kutoka Nairobi hadi New York zitakazoanza mwezi Oktoba mwaka huu na kukubaliana kwamba safari hizo za ndege zitaimarisha na kukuza shughuli za utalii na biashara kwa manufaa ya nchi hizi mbili. Marekani ndiyo chanzo kikuu cha watalii wanaozuru Kenya, na taifa hilo la Afrika Mashariki linatarajia kutumia fursa ya safari ya moja kwa moja za ndege za Kenya Airways kati ya mataifa hayo mawili ambazo zitaanza Oktoba 28 kuimarisha idadi ya watalii wanaofika Kenya. Aidha, viongozi hao wawili kwa pamoja wamejadiliana njia za pamoja za kupambana na ugaidi na ushirikiano wa kibiashara na mpango wa upanuzi wa uboreshaji wa barabara inayohusisha miji mikubwa ya Kenya, Mombasa na Nairobi. Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta ameandika katika mtandao wake wa Twitter kwamba amefanikisha makubaliano yenye thamani ya mamilioni ya dola na wawekezaji wa Marekani. Katika siku za hivi karibuni, China imeipita Marekani kwa kuwa na uwekezaji mkubwa nchini Kenya. Hata hivyo, Rais Kenyatta ameonekana kuwa na bidii ya kuwakubali washirika wote kibiashara. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May alifanya ziara yake katika nchi za Afrika na kuzungumzia kuwa Uingereza ina uhusiano wa kihistoria na mataifa mengi ya Afrika. Uhusiano huo bado unaendelea kuwa na maana, lakini kitu kimoja ambacho May amekutana nacho katika ziara yake ya Afrika ni kuwa nchi yake inagombea nafasi na mataifa mengine yanayowekeza kwa kiwango kikubwa. Tarehe 30 Agosti, Bi May alitua Kenya baada ya kuzuru Afrika Kusini na Nigeria. Hii ni ziara ya mwanzo kwa Bi May barani Afrika akiwa madarakani. Nchi yake imenuia kuimarisha mahusiano yake na mataifa ya Afrika kipindi hiki ambacho nchi yake ilipiga kura kwa kujitenga na Umoja wa Ulaya EU. Akiwa jijini Cape Town, Bi May ameahidi nchi yake kuwekeza pauni bilioni 4 barani Afrika mara baada ya nchi yake kuondoka EU mwakani. May pia amesema anatarajia kusaini makubaliano na serikali ya Kenya kurejesha mabilioni ya pesa yanayotoroshewa Uingereza. Uingereza kwa sasa inabadili sheria zake ili kuruhusu bidhaa kutoka Afrika zinazoingia nchini humo kwa namna sawa kama ilivyo sasa hata baada ya kujitenga na EU. Kenya ndiyo nchi kinara kwa kuuza maua ya waridi katika Umoja wa Ulaya na ni nchi ya tatu kwa kuuza maua kwa ujumla duniani. Kilimo cha maua kinategemewa moja kwa moja na watu 500,000 kwa mujibu wa Baraza la Maua la Kenya. Hivyo kupata makubaliano mazuri kutoka pande zote mbili ni jambo la muhimu zaidi. Pamoja na juhudi za Uingereza kushika Afrika kibiashara, lakini ni wazi kuwa bara hilo kwa sasa linabembelezwa kutoka kila kona.
Masabo Ali ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Diplomasia ambaye ameeleza malengo ya ziara hizo.
Lengo lake moja ni kuhakikisha anafanikisha maslahi ya Uingereza. Uhusiano wa kimataifa bila kujali nani dhidi ya nani, nani yuko katika anafanya nini katika taasisi gani, unaongozwa na swala moja la kutekeleza na kufanikisha maslahi ya taifa. Kwa hiyo anachokifanya Theresa May ni kuhakikisha anafanikisha maslahi ya Uingereza. Ziara ya Kenyatta nimejaribu kuiangalia katika sura mbili tofauti. Sura ya kwanza ni kujaribu kurejesha uhusiano ambao uliingia hali ya utete wakati wa kipindi cha mwisho cha Rais Obama. Baada ya 2007 hali ya uhusiano wa Kenya na Marekani ikaanza kuzorota. Ilipofika 2013 hali ikawa tena imezorota zaidi. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuingia rais mwingine ndani ya Marekani na baada ya kuwa kesi za ICC na nini zimepoa, ni wakati ambao Wakenya na Wamarekani wameutazama kwamba wanaweza wakakutana na kuondoa tofauti zao na kupasha moto uhusiano wao ambao ulikuwa unazorota au unapoa. Hiyo ni sura moja. Sura ya pili naitazama katika uhusiano wa kiintelijensia kati ya Marekani na Kenya na nchi nyingine za Afrika Mashariki, kwa sababu ikishafikia kwamba swala la Kenya inakuwa tu ni kama vile bodi tu ya kuweza kutua, lakini ule uhusiano unasambaa katika Afrika Mashariki nzima, kwa sababu tunanufaika kwa pamoja kupitia ushirikiano tulionao.
Roda Makama, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, na sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tuelekea viwanjani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.
Naam, tumerejea tena katika Dunia Duara, habari uchambuzi ya Mlimani TV, tukikuletea habari mbalimbali kwa kina, ikiwa sasa ni wasaa wa michezo, ambapo huku tunaelezwa kwamba aliyekuwa nyota wa klabu ya soka ya Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Abdallah Kibadeni Mputa amelitaka shirikisho la soka nchini TFF kuwapeleka baadhi ya viongozi kujifunza namna nzuri ya uendeshaji na uendelezaji wa vijana katika nchi ambazo zimepiga hatua katika mchezo wa kabumbu, na pia ameonyeshwa kufurahishwa na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na timu hiyo ya taifa chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys katika mashindano ya kuwania kufuzu mataifa ya Afrika ambayo yanatarajiwa kufanyika hapa nchini Tanzania mwakani mwaka 2019. Uchambuzi wa Aklem Kumbata unafafanua zaidi.
Ni takribani miaka 38 sasa imepita tokea Watanzania hasa wale wapenda kandanda kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikifuzu michuano ya kombe ya mataifa ya Afrika huko Nigeria mwaka 1980. Ndoto ya mashabiki wengi kwa sasa ni kuona timu yao ikifuzu kwa mara nyingine tena katika michuano ya mataifa ya Afrika pamoja na kombe la dunia angalau mara moja. Lakini hilo limekuwa ni kitendawili, huku wachambuzi na wadau wa soka nchini wamekuwa wakilitaka shirikisho la mpira wa miguu TFF kuwa na mipango mizuri endelevu, hususani katika soka la vijana ambayo inaweza kuifanya Stars ishiriki kombe la dunia. Tanzania imeshuhudia ujio wa makocha wengi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali akiwemo Victor Stanculescu, Oliveira, Jan Poulsen, Maximo Maximo na baadaye akaja Kim Poulsen Ambaye aliweka msingi na mkakati katika soka vijana ambao unaelezwa kuwa ni mkombozi wa timu ya taifa ya Tanzania, kwani alitambua vijana wengi wana vipaji vya hali ya juu, lakini licha ya uibuaji wa vipaji hivyo bado ni changamoto namna ya kuviendeleza kutokana na kuibuliwa na hatimaye vipaji vyao kupotelea mitaani. Timu ya taifa Serengeti Boys iliyoenda Gaboni, mara baada ya kurudi timu hiyo ilisambaratika na baadhi yao kwa sasa hawajulikani wako wapi. Hii ni kutokana na kukosa usimamizi, lakini kwa sasa timu ya taifa Serengeti Boys imekuwa ikifanya vizuri katika michuano ya maandalizi ya kufuzu kwa fainali za AFCON mwakani zitakazofanyika hapa nchini Tanzania. Mlimani TV kwa kuliona hilo imekutana na aliyewahi kuwa kocha wa Serengeti Boys Abdalla King Kibaden Mputa. Yeye anazungumziaje kiwango kinachoonyeshwa na Serengeti Boys kwa sasa?
Kiwango kinaridhisha kwa kutokana na matokeo, kwa sababu tunachotafuta ushindi. Na mimi nasema nawapongeza sana sana TFF, wanafanya kazi kubwa kuandaa timu, na unajua timu iko kwa muda mrefu, na nawapongeza pia na walimu kazi wanaofanya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Na ukiona ushindi unapatikana sio ule wa kubahatisha, mtu unashinda goli 5 inaelekea kwamba uwezo wao ni mzuri. Sasa lakini wasibweteke, wazidi kupambana. Sisi tunachotaka tufanye vizuri katika fani yetu ya michezo. Tutataka vikombe nao vikubwa vikubwa vya kitaifa tuwe tunavipata nyumbani hapa. Sasa labda ni tuzidi kuwa support. Mimi nasema tuzidi kuwa support na serikali kizaidi, yani ikizidi kuwasaidia TFF katika mashindano hasa ya kimataifa, nafikiri tunaweza tukavuna tunachopanda.
Vijana wengi wamekuwa wakiibuliwa na wakionekana waking'ara wakiwa na timu ya taifa Serengeti Boys, lakini swali ambalo Watanzania wengi wanajiuliza, vipaji vya vijana hao vitaendelezwa vipi?
Mimi nafikiri dawa kubwa ni hawa vijana wanaopatikana kwenye Serengeti Boys tusiwatupe, yani tuwatumie kwenye vilabu vyetu. Kama wanaweza kusajiliwa na Simba, wanaweza kusajiliwa na Yanga, wanaweza kusajiliwa na Azam, wasiwe mbali. Sasa sisi tuna focus sana kutafuta wachezaji kutoka nje, wakati wa kwetu tunao hawa tunaweza tukawatunza. Sasa kama hawa wa sasa hivi, hawa Serengeti Boys wa sasa hivi na maana ni under 17. Sasa kama hawa wanatunzwa okay na TFF au wanatunzwa na taifa, lakini wanategemea lazima wawe na mahali pa kuchezea. Sasa watachezea wapi? Kwenye vilabu. Sasa tunategemea hii timu za Premier League zingeweza zikawa zinawachukua wachezaji, zinawasajili kwao. Kwa hiyo wao wanatumika kwenye, hata hii tukicheza kwenye mashindano yetu under 20, under 17 tuwaone wale. Lakini sasa tukitegemea tuwatokee kwenye timu ya taifa ndio wapate kuendeleza mpira wa Tanzania, haiwezekani. Lazima wawe na vilabu mahali ambapo wanapotokea na wanapata michezo mingi ya kucheza kwenye vilabu, alafu wanakuja kwenye timu ya taifa.
Abdalla King Kibaden ambaye enzi zake alikuwa ni winga hatari wa Simba na timu ya taifa Tanzania, anasema kuwa zipo changamoto nyingi ambazo tunazitengeneza wenyewe, kama ambavyo shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kuruhusu idadi ya wachezaji wa kigeni kufikia 10, na endapo vijana hao wakisajiliwa na klabu za ligi kuu hawatapata nafasi mbele ya wachezaji wa kimataifa.
Ndio maana tunapiga kelele, tusiruhusu hizo nafasi 10 za kutoka nje, tuwatumia wa vijana wetu. Mimi nasema sasa hivi tuna timu kwenye Premier League timu 20. Sasa kama kila timu moja ingechukua wachezaji 5, unafikiri tungekuwa na wachezaji wangapi? Hapo wachezaji watatu tu wangekuwa na chomekwa kwenye hizi timu za under 20 katika timu za Premier League. Lakini sasa tukiwa tunategemea kilichokuwa tayari ndio tuje tujivunie nyumbani, haiwezekani. Tutengeneze wa kwetu na uwezo upo. Ni swala tu wakiamua. Watu wakiamua, serikali ikiamua wanataka mpira uendelee, utaendelea mpira.
Kibaden ambaye anafahamika kuwa muumini wa soka la vijana anasema suala la kuendeleza vipaji vya vijana hao ni jukumu la viongozi wa mpira wa miguu nchini, hivyo anatoa wito kujifunza kutoka mataifa mbalimbali jinsi wanavyoendeleza vipaji.
Hilo ni sahihi. Maana mtu unajifunza kwa kuona, unajifunza darasani, unajifunza kwa kusoma, unajifunza kwa kutembea, unajifunza vitu vingi. Na tatizo mimi nalosema hapa nchini sasa hivi tunahitaji kuwa na academies nyingi. Nyingi sana. Na tukisema tukiwaachia wenyewe watu wafanye itakuwa vigumu. Sasa labda ingekuwa labda chama cha mpira kinawezesha hizi academy zipo, watu wanaona labda huku kwa Kibadeni au unaenda kwa Mapunda hivyo, Mapunda na academy yake, ukienda Alliance sijui kuna academy kule, zina support, zinasaidia. Maana Kuendesha huku chini ni kugumu sana, kunahitaji sana financial. Sasa kama watu hamna pesa, hamwezi kuendesha shughuli kama hizi. Sasa mimi ninachokiomba kwamba serikali na chama cha mpira kijaribu kuona kinatoa hata walimu wengi, walimu bado wachache. Walimu wetu sisi wanasoma wiki 3, wiki 4, unampa cheti alafu anakuwa mwalimu. Sio sawa. Scholarship zipatikane, watu wakasome nje. Mimi nashukuru nimeenda Ujerumani kusoma, nimekwenda Brazil kusoma, mpaka na kozi zingine za nyumbani. Lakini sasa ukitegemea tu hii CAF certificate ya mtu kufundisha, mnampa majukumu makubwa, ni tabu. Sasa kama tunataka tuendeleze mpira, tuendeleze walimu wa wengi, wende huko vijijini, wende wilayani, tena walipwe vizuri. Sasa hivi mtu anataka kazi ya mpira kufundisha apate nafasi Simba, Yanga, Azam, ndio anajua anapata hela nyingi. Lakini huku kwingine kote watu tunafundisha, tunajitolea, tena unatoa mwalimu hela yako, unawasaidia vijana. Sasa kama serikali au kama chama cha mpira kitaweza kusaidia kuwashawishi coaches, wapo wachezaji waliocheza zamani na wana uwezo, kina Pawasa, si kina nani walikuwemo, wanaweza ukawapa nafasi, ukawapeleka wilayani, ukawapeleka vijijini, wende wakaendeleze mpira au wakafundishe mpira. Mpira unaweza ukakua, lakini hatuwezi kukuza mpira kwa kutegemea Simba na Yanga wanaleta makocha kutoka nje waje kwenye hizi timu kubwa. Waliobakia huku tunabaki na coaches ambao wana certificate, wana leseni C au B, wa kuendelezea mpira nchini itakuwa ni kazi ngumu.
Mwaka 2007 Toni Kroos wa Ujerumani alitikisa dunia kwa umahiri wake wa kusakata soka katika michuano ya vijana na kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo ya dunia chini ya umri wa miaka 17. Lionel Messi alishawahi kufanya hivyo pia kama ilivyokuwa Mikel Obi wa Nigeria. Wachezaji hao wote kwa pamoja waliweza kuyasaidia mataifa yao katika michuano mikubwa ya dunia. Hapa nchini, Kelvin John na wenzake wa Serengeti Boys wanaelezwa na wachambuzi wa soka kuwa wanaweza kufanya hivyo, lakini kama wataendelezwa vizuri. Niliyekuandalia habari za uchambuzi michezo, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, kabla ya kumaliza Dunia Duara habari uchambuzi kutoka hapa Mlimani TV, naomba tumalize na hili ambapo katika maisha unaambiwa ili uweze kufanikiwa ni lazima uamini kile unachokifanya, upende kile unachokifanya, lakini vile vile uwe na malengo ya kile unachokifanya ili uweze kufanikiwa. Na ili yote haya yaweze kutimia, lazima ujikubali kama ambavyo unaambiwa hapa.
Unaweza kuwa doctor, unaweza kuwa star, unataka kuwa Lina, unaweza kuwa Sha. Kipaji mali yako, elimu ngao yako, chache jambo kati kwenye maisha yako. Unaweza kuwa Diamond, unaweza kuwa Jay, unaweza kuwa JB, unaweza kuwa Ray. Mimi nakuwa saa, it's your time. Huwezi kuwa chini, you've got something special. Nampenda Lady Jaydee, namzimia zito. Trust me, iko siku tatimiza ndoto yako. You can be a boss, you can be a lawyer, you can be the president, you will be successful. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa. Jishughulishe utapata. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa, jishughulishe utapata. Vunja vunja miamba, misha milima, vikwazo lazima na usirudi nyuma. You be a hero, you can be the best, you can be a leader. Tanzania ni yako, penda watu wako, kuwa mfano bora kwenye jamii yako. Star kama AY, kufika Kalipo FA. Inawezekana if you work hard in it. Na utafika mbali, utazame ulipotoka. Mbunifu mwenye hadhi kama Dija Mwanamboka. Naweza kuwa rubani, naweza kuwa hakimu, nataka kuwa salama, naweza kuwa Hashim. Ndio leo, leo kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa jishughulishe, utapata. Wakati wako ndio leo, leo kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa jishughulishe, utapata. You can be a champion, you can be a teacher, you can be a leader, you can be a preacher, you can be a champion, you can be a teacher, you can be a leader, you can be a preacher. Yeah, yeah. Yeah.
Na mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya Dunia Duara habari uchambuzi katika juma hili hapa. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, nikusihi uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, ambapo kila siku huwa tunakwambia elimu kwanza. Lakini imekuwa ni ada kukuacha na msemo wa Kiswahili, na leo nakwambia pema usijapo pema, hata ukipema si pema tena. Alamsiki.
Hey, hey! Watu choki kutafuta story, kuzunguka kila chocho ya mtaa, kutafuta kitu na nini maana ya hiyo kitu. Hii ni Kiguu na Njia. Usikose Kiguu na Njia kila Jumatatu katika habari ya Mlimani TV, na marudio ni Jumanne na Jumamosi hapa hapa Mlimani TV.